Gidi, unajua kuna time tunakuwa na topic hapa ambayo labda sisi si wataalam, kwa hivyo unaitaga mtaalam aweze kuelezea mambo. Sasa kuna lecturer moja aliitwa, yeye ni profesa, aliitwa, ni mwanadada, alikuwa anazungumzia wanawake wenzake. Sasa topic ilikuwa ni mambo ya polygamy. Sasa yeye ndio alikuwa na lecturer pale akisema kwamba polygamy ni kitu kizuri sana, wanawake wanafaa kukubali polygamy. Kwa hivyo akakuwa akisisitiza akasema kwamba hiyo isishtue wanawake kwa sababu ni kitu cha kawaida siku hizi. Unapata kwamba wanawake wako wengi, wanaume ni wachache. Kwa hivyo tukubali kwamba siku hizi bwana zetu wanaweza hata oa wake wengi. Sasa akiwa katika yale mazungumzo, kuna mwanadada moja alisema, akainua mkono akasema, I'm very touched by the way, professor, you are really insisting on this topic. Na I just want to share with you that mimi unaniona hapa, mimi nimezaa na bwanako, tumekuwa tumeoana na bwanako for 4 years na tuna watoto wawili.
Ah.
Profesa akafaint.
Akapepetwa.
Ai, profesa alizirai baada alikuwa na lecture watu kuhusu polygamy.
Eh.
Sasa akapelekwa hospitali.
Eh.
Kufika pale hospitalini, yule mwanadada alikuwa amemfuata pale kuangazia kuweza kufungua macho, akamwambia profesa, anyway, nilikuwa na joke.
Mm.
Mimi nilikuwa nataka kuona hii topic ambayo unasisitiza kwamba ni watu wakubaliane, wewe mwenyewe can you take it?
Mm.
Unaelewa? Kwa sababu alikuwa anasema, anajikakamua, anasema there is no problem of polygamy.
Mm.
Sasa alikuwa anamtest resilience yake, na yeye mwenyewe akazirai.
Mm. Na yeye mwenyewe akazirai baada ya kuambiwa kwamba nimezaa na bwanako.
Exactly.
Kwa hivyo ni kama he is preaching, she's preaching water and drinking wine.
And she's taking wine. Yes. Kwa hivyo ukienda kuambia watu kuhusu subject fulani, tafadhali kama una insist uwe pia na wewe uwe ni mkakamavu kia ukweli.
Eh. Unaiamini, unaiamini kile ambacho unahubiri.
Exactly. Exactly.
Pole sana kwa huyo profesa. Na mlimpatia maji vile alizirai, mlimpatia maji.
Alikaa hospitali wiki 3.